Kitu inaniuma sana ni ile kumwagia ile acid, maana fimbo haiui mtu. Kwa hiyo alimpiga fimbo 280 na bado akamwagia hiyo acid, na bado amemvunja mbavu, amemvunja miguu yote, bado amemvunja bega lake.
Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo inaelezwa kwamba kijana mwenye umri wa miaka 32 Nelson Molel, mkazi wa Sanawari mkoani Arusha, amefariki dunia baada ya kuchapwa fimbo 70 za jamii ya Kimaasai kutokana na kuwa na utovu wa nidhamu, ikielezwa kwamba anatuhumiwa kumtukana mama yake mzazi. Akizungumzia tukio hilo, dada wa marehemu anayefahamika kwa jina la Jacqueline Elias amesema kwamba kijana huyo amechapwa fimbo 280 badala ya fimbo 70 pamoja na kumwagiwa kitu kinachodaiwa kuwa ni asidi. Janet Kimario ambaye ni mama mzazi wa marehemu amesema kwamba adhabu aliyoipata mwanaye ni kubwa na ni kweli alistahili kuchapwa kwa ajili ya kufundishwa adabu, lakini pia kilichofanyika kwa mwanaye sio jambo sahihi.
Naitwa Janet Kimario. Ndiyo. Taarifa za mtoto wangu mimi nilimuona tu nimeletewa nikatupiwa hapa. Akasema amepigwa 70. Sasa lakini kwa sababu ninaumwa na kifua na miguu sikuweza kumsemesha, na bado hapo hapo akawa nampiga nikiwa. Shida ilikuwa ni tarehe 1 huyo mtoto alinitukana. Alinitukana mimi. Alinitukana mimi. Sasa ule mtoto akiona amenikosea anakimbiaga nyumbani. Anaenda kukaa kwanza mpaka akute nimetulia. Kuanzia hiyo siku ondoka. Kuanzia hiyo siku ameondoka. Mtoto hakurudi tena mpaka siku aliorudishwa. Ushemeji yangu hapa. Hapana kumchapa kwa kumfundisha. Kwa sababu gani, mwandishi wa habari? Ukitaka kumfundisha mtoto kwanza, ukimkamata mahali unampeleka kwanza kwa mzazi wake, ili mzazi apangie unampiga fimbo ngapi. Maana unaangalia na uwezo wa mtoto wako alivyo. Nikisema 20 ni hiyo hiyo, huwezi ongeza. Nikisema ni 10 ni hiyo hiyo, kwa sababu najua afya ya mtoto wangu. Lakini kuanzia hiyo siku, siku ya 4 ndo ameniletea mtoto, ameshampiga, amemwagia asidi sehemu ya kiuno yote. Nilikuwa naomba serikali itusaidie sisi wajane tusiokuwa na nguvu, itusaidie yatima tusiokuwa na mahali ya kuelekea, kwa sababu sina hata mtu wa kumwambia. Namshukuru Mungu tu na hii serikali labda inaweza ikanisaidia. Kitu inaniuma sana ni ile kumwagia ile acid, maana fimbo haiui mtu. Kwa hiyo alimpiga fimbo 280 na bado akamwagia hiyo acid, na bado amemvunja mbavu, amemvunja miguu yote, bado amemvunja bega lake. Kwa hiyo mtoto wangu amekufa kwa uchungu sana. Naomba serikali inisaidie, kama kuna serikali isaidie watu kama sisi.
Ni Elias Molel. Kilichotokea ni mdogo wangu Nelson Elias Molel aliyechapwa fimbo 70 siku ya tarehe 3 mwezi wa kwanza. Walichapa kutokana na kusema ni mila. Huwa akinywa pombe wanasema anatukana matusi watu wazima. Akachapwa hizo fimbo 70. Alivyochapwa kumletea maumivu makali na kufariki tarehe 8. Chanzo cha kuchapwa, akinywa pombe huwa anatukana. Kuchapwa kupelekwa mochwari, alichapwa akaletwa hapa nyumbani kwa mamake mzazi akiwa na hali mbaya, amevunjwa vunjwa kila sehemu, akawekwa hapa, akawekewa hapo mlangoni. Akaambiwa kwamba mwanao hatatukana mtu mwingine. Mtu aliyemchapa ni baba yangu mdogo. Ndugu zangu siku ya kwanza huwa mila wanasema hivi, ukichapwa siku ya kwanza, siku ya pili waliokuchapa wanakuja kukuangalia na kama una hali mbaya wanakupeleka hospitali. Lakini hawakutokea. Siku ya tatu wakaitwa, wakaambiwa mtu mliomchapa hana hali mbaya, hakuna aliyefika. Mama akafanya maamuzi ya kumpeleka dispensary. Dispensary akatibiwa siku ya kwanza, hali yake ilikuwa sio nzuri.
Siku ya pili dispensary wakasema ahamishwe apelekwe hospitali kubwa. Wale watu wa mila wakafika hapa. Wakasema, wakawa wanamlaghai mama, wakamwambia usimpeleke hospitali kubwa, muache huyu atapona. Siku iliyofuata hali yake ikazidi kuwa mbaya. Ilipozidi kuwa mbaya, mama ndo akachukuliwa akapelekwa Mount Meru. Mount Meru wakamkataa, wakasema huyu hali yake ni mbaya, tunataka nani hii PF3. Hiyo bajaji ikamtoa tena ikampeleka nani Mount Meru. Askari alimwangalia akaona ana hali mbaya, akachukua PF3 na yule aliompeleka wakaongoza naye. Ila alipofika mapokezi akakata roho pale pale, akutibiwa. Hali yake ni mbaya kwa sababu alikuja na passport alipopigwa amevunjwa mkono, miguu yote miwili, na hizi sehemu kuanzia hapa kwenda hivi walimwagia asidi, sababu alisema alimwagiwa maji ya baridi, kwa hiyo hakujua. Yani ameungua, ameoza, yani kuanzia hapa kwenda hivi kaoza. Ripoti ya polisi, wale bwana waliompiga walisema sio hiyo tena, sio mila, ni kesi ya mauaji. Bado hatujajua kinachoendelea kwa sababu ukoo umesema unakaa kesho. Kesho asubuhi saa 4 tujue kinachoendelea, lakini wale wahusika wakuu wa tukio wote wamekimbia. Kwa hiyo amekimbia, kwa hiyo ukoo unakaa kesho. Kesho ndo tujue kama tunamhifadhi au la.
Naitwa Angel Isaya, ni mjomba marehemu. Kwa kweli tulivyofika mochwari inahuzunisha sana, kwa sababu marehemu yani amekufa kwa mateso sana, yani ameanza kuoza huku chini, ameanza kutoa harufu, macho hayafungi, mkono haunyooki, yani inahuzunisha kwa kweli. Yani nashindwa hata kuelezea nielezeeje, lakini inahuzunisha. Yani hata mtoke hapa sasa hivi muende mkaangalia, ninyi wenyewe mtajionea.
Kwa kitendo alichotufanyia sisi kama wajomba zake, kama ndugu zake, yaani tumesikitishwa sana, na hao waliofanya hivyo tunaomba wachukuliwe sheria kali ili wasirudie kwa mtoto mwingine, maana hata hapa wajomba zetu wengine wanatishiwa.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru Mhandisi Richard Ruyango amesema kwamba jamii hiyo ina utaratibu wa kuwachapa watu viboko 70, lakini kama wamefanya kinyume na utaratibu ni kuvunja sheria na kuahidi kulifuatilia jambo hilo.
Sasa hiyo leo sema ya kuzidisha mpaka 200, taarifa hizo nizifanyia kazi afu nirudi kwako, ambayo mimi niliwahi kukaa nao wazee wa kimila wakaniambia ni hizo 70 na kila fimbo inachapwa kwa siku moja. Sasa hiyo unayozungumzia mpaka tindikali hiyo sijaipata. Otherwise watu wangekuwa wameripoti kwenye vituo wetu wa polisi, ungekuwa kazi kwa haraka kidogo, lakini kwa kuwa umeniambia, naomba muda halafu nirudi kwako.
Ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.